Njitagwo William Karanja ũrĩa wa wheelbarrow.
Mr. Speaker, I've been in a shop right now. I went to buy an Arsenal attire. Mr. Speaker, the line that is there, the shop is full.
God have mercy upon us.
And the shop is called East West Sportswear. Hiyo ni Moi Avenue.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
I wish I was a president. I would surround myself with young people. Yeah? Kila pahali wamejaa huko wananisaidia so that mimi nakuja tu nafungua mkutano na wachia, wakimaliza wananiita. Sema wewe mzee kuja, tumepanga hii na hii iko sawa, endelee.
Hiyo maneno yote umesema, siku ukikuwa rais ufanye hivyo vile unataka. Kama Mungu ameamua Ruto will get a second term, he will.
Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti. Soea hiyo sauti.
Nimesikia mtu amesema hapa ati yo Ruto ndio punishment yenye Mungu alitupea. Mimi sijakataa. Kama Ruto ndio punishment, basi shetani ni Kikuyu mwenye alimchagua.
Know the information. This morning I've been here. You're not telling us anything. I want to know where my daughter is. Almost it's now midday. It's now midday. Since morning. Please. Give me a break. Let me check whether my daughter is among the dead. Excuse me, madam. Just tell me my daughter is among the dead. I'm at which hospital. Period. Stop lecturing me. I don't want stories.
Acha nikuombee Mheshimiwa Ruto, Mungu akuonekanie, akupatie akili na maarifa jinsi ya kuongoza Wakenya, ili usione pesa peke yake, uone maisha ya Wakenya kwanza, uweke mbele. We have been living without their money. Ah. I cry for my people of Kenya. So bad. SHA imekataa.
Ama wanaleta watu wa Ebola, eh? Ndo tukiandamana wawafungulie. Watafunguliwa, we hapo ukiwa unarusha mawe utaanza kukunia damu.
We, mlisikia hii? First Lady Rachel Ruto anasema in 2012 huko Bungoma aliombea mama yule alishindwa kupata mtoto. Several years later akakuta huyo mama alimwombea amepata twins. Hiyo ni miujiza ya First Lady wetu Mama Rachel Ruto. Hadi anafanya yule mtu awezi zaa azae na maombi.
Good news to Kenyans. High Court has temporarily suspended plans for US to establish an Ebola quarantine facility here in Kenya. As of now, the deal was said to be around 1.7 billion. So Kasongo ni nani? Kusikia the deal is 1.7 billion, akasema leta ya Ebola hapa. It's so unfortunate.
And
Tutakosana na wewe kumbafu.
The thinking that was going on in my head.
Is there any way of taxing these Arsenal fans?
Unajua unaniona kama matako yako.
Ruto is a good president and I like his vision for this country. The only thing he needs, huh? Someone to advise him to resign. That is the only thing he needs. When he gets someone to advise him to resign, hey, that will be better. That will be better. He's a good president, but he needs someone to advise him to resign because his vision for this country is to deteriorate on Kenyans, to make all Kenyans to be poor. So we want someone to advise him to resign.
Mazima.
That is the only thing he lacks. He lacks someone who can advise him to resign. Because all Kenyans are becoming poor. We can't even conceive because we fear the economy. When you conceive, you add more. You add more to the tax. You add more tax. Eh? Tax reloaded. Eh?
We, kwani Rigathi Gachagua hajasikia hii ya nini ya US kukuja kujenga quarantine facility ya Ebola in Kenya? Kwa sababu mi nangojea tu Rigathi kwa sababu Rigathi ndo siku hizi anatupea information, anajua ni kwa nini inajengwa na ni lini inajengwa, saa ngapi ndio inajengwa na nani amekubali ijengwe na kuna nini haswa kwa hiyo nini ya kujenga na hadi paka material na atatuambia itajengwa wapi. Wacha tungojea Rigathi, tunangojea haki mtu ani
Lazima tuseme kitu iko kwa roho yetu, na mimi hata nishikwe ama niuliwe, hata nikiweka kwa sanduku saa hii, bado mimi ni mtu wa one term. Hiyo ndio siogopi kusema. Hata kwa kitanda ni round moja na ninalala.
Donald Trump, kama kuna mtu alikuja kwako akakuambia ya kwamba unaweza leta wagonjwa wako Kenya na ukampea pesa, wewe jua huyo mtu amekukon. Kenya hakuna mahali penye utaleta wagonjwa wako wenye wako na Ebola. Sisi tulihangaika sana wakati wa corona virus kwa sababu hatukuwa tunajua ukweli ya mambo, lakini saa hii tushajua ukweli ya mambo. Hizi vitu zenu ni biashara yenye napiga na Wakenya. Wakenya wamechoka na sisi hivi. Donald Trump, Kenya ni capital city ya Africa na sisi sio kama Iran yenye ulienda ukang'oa sijui president ukaenda ukaua. Hapa Kenya tuna president. Na kama kuna mtu alikuja kwako akakudanganya ya kwamba Kenya iko na space yenye unaweza leta watu wako wakuwe quarantine, Kenya tuko busy na kuna siku hata moja yenye utaleta mgonjwa wa Ebola hapa.
Mimi nataka niwaambie, mniangalie macho vizuri. Tafuteni mtu ya kutishana naye, sio mimi.
Shut up.
We know the bei of mafuta is juu.
Bas.
The bei of mafuta is juu.
Jamaa ameona kila mtu amtaki, sasa hata pia yeye mwenyewe ako 50-50. Ati Mungu akikubali akwe tutam sijui nini, ati we bwana. Hata Mungu mwenyewe amechoka na wewe. Na hata sisi wenyewe tunasema hatukutaki. Hii mchezo unatupima hii. Mbona ndo kienda bana? Hii mambo ya kujipea nini hopes ati Mungu Mungu bwana. Hata yeye mwenyewe amechoka. Eh, hapana. Wewe unaenda ukienda bana. Wewe umetuchokesha, usianze kuongeza mambo ya Mungu hapa ati vile unasema ati Mungu akiamua tukue. Wewe unaenda ukienda.
So kumaanisha hata TV news reporters wamechoka.
And even as the government promises one term. And even as the Acha ufala.
Nyinyi mnataka kijana wenyewe afutwe kazi jameni, eh? Mnataka kijana wenyewe akose kazi na vile sasa hii Kenya kupata kazi imekuwa ngumu. Hiyo kitu ina distract akili. Ni distraction fulani tu juu hata unaona amesahau na Kenya alikuwa anasema.
Nyinyi mnataka kijana wenyewe akose kazi. Eh? Unajua vitu zingine, you have to protect your job. You know it is one term, lakini you protect your job. Nyinyi mnataka kijana apoteze kazi na vile Kenya sasa kupata kazi imekuwa ngumu. Lakini watu wamechoka bana. Watu wamechoka. People are tired. No more hiding. Hakuna cha kuficha tena watu.
Haki Riggy G. Hii ni nini sasa umetweet? Sisi tunangojea press. Wewe unatutweetia nini kwa Twitter? Riggy G. Sisi hatutaki hii ya kuandika, tunataka orally. Hii written we don't want. Tunataka kusikia vile namna hiyo.
Ebola raundi sasa serikali imeekelea kichwa.
Mtajua hamjui.
Juu lazima sasa watakula vizuri, awe MCA awe nani, mpaka sijui one term, half term, mid term, wote lazima watakula vizuri kama kiapo. Raundi ni kushiba shibe shibe. Sasa hivi wacha venye mnasumbuana, sijui koti imesimamisha hakuna kuleta wagonjwa, sijui yeye, sijui facility hakuna, sijui ya Ebola, sijui quarantine. Koja ndio maana naombea hii serikali juu sasa after sasa mumenyamaza nyamaza kidogo kidogo, mtasikia hiyo facility yako Laikipia. Alafu sasa kutoka hapo hii serikali yetu ya kitu kidogo ambayo ni ya watu wadogo, next thing ni kutafuta two common characters zenye sasa zitatamba na hii na nini na hii Ebola. Hapo sasa watatafuta Saimo na Suzi. Hao sasa ndio watakuwa the first cases to be reported. Then kutoka hapo sasa watapelekwa quarantine. Kutoka hapo sasa mtaanza kuambiwa sijui I support you. We know the same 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 script. Every day reporting new cases, new cases. Rudi mtakula. Mtakula mtafura kama nguruwe na wakabidhi serikali ya mtu mdogo, ni serikali ya kakitu kadogo.
Na kuna watu wataenda jehanamu.
Mmoja niona aliruka na akapasuka kichwa na ilikuwa mbaya, iliuma. Hiyo kitu ikukuwa poa. Kuna walikuwa wamekumbatiana kwa kona, tunajaribu kwenda kuwatoa, wanakataa kutoka, wanalia tu hapo hivi. Sasa unaona walipasia hapo hivi, walikuwa treka nne tano hapo, na kuna wenye walipaswa wakiwa wamelala kwa kitanda, wako wanajua nini inaendelea, so hiyo moshi nao kawamaliza.
Mlango tu ndio ilivunjwa, dirisha hizo zilikuwa juu, ilikuwa na vioo konde, so tunaona ungeweza kumanage kufika huko hivi, na kuna wenye hata ungewaambia tu wapitie hapo kwa dirisha ingekuwa ngumu sana so.
Mheshimiwa Rais.
Wacheni pressure. Asante, asante. Wacheni pressure.
Wakubali wakatae, one term.
Ah, term ni jam.
Yes.
Hiyo nayo tunakubaliana.
William Ruto, One term.
One term.
Wale wote ambao ni wezi hapa Kenya,
Fukuza hao watoke Siaka.
Na tunafagia the whole swamp kutoka juu Kila mtu awe MCA afanyi kazi.
mpaka chini. Bana boss, Unasimama MCA kwanza.
Mimi? Mimi Bado na wewe.
Ama MP. Hakuna kuwei bana boss. Vijana wasimame viti bana.
Viti.
MCA wako anaitwa?
MCA wangu anaitwa Butia.
Uko na shida Hata yeye.
Pia ni one term. Wizi ni mwingi.
Ni rafiki yangu.
Ana nyumba kubwa na sisi njaa.
Rafiki yangu Butia.
But what I will tell you is this. Hakuna time yenye sisi tunangoja. We are with you.
Asante bro.
We are our soldier.
Asante.
Tunakufuata whenever you go.
Asante bro.
And we will always support you.
Thank you boss.
As the Mulembe Nation, we are together with you. The only thing utatufanyia mbaya is to step aside na uanze kutoa habari. But I saw you saying somewhere, sisi ndio tutakuacha.
Nyinyi ndio mtatoroka mniwache Wazi.
Hatukuachi. Tuko na wewe mpaka mwisho. Nilikuona ukiwa na komanda wa the other side ya Natembeya. When I saw the two of you together, I said, Osotsi nikimwangalia naona the spirit of Martin Shikuku.
Yes.
When I see you, I see the spirit of Masinde Muliro.
Yes.
And when I look at Natembeya, naona kijana wa maana.
Thank you,
We need the unity and we need to stand together. Tumedharauliwa And now this is not Luhya only.
sana sana.
Ni kila So William Ruto, Asante.
It's countrywide. one time. Thank you bro. Asante sana for the good work that you're doing. We appreciate the support boss. Asante. Msifikiria tuoni. Tunaona mavideo zenu, tunaona vile mnatu support pale kwa ground. We are
Speaker, ukabila mimi sitaki ukabila Kenya. Ukabila ishe. Lakini mbona tu mnaimaliza wakati yetu?
Mr. Speaker, hiyo tu ndio inakuanga swali yako. Mr. Speaker, isikuwa wakati mko kwa kiti ukabila iko sawa. Mpaka Raila akishindwa watu wanaimba hapa tu kora pene. Raila anashindwa AU, unapata watu wana celebrate hapa juu, Mr. Speaker. Hizo ndio vitu zinaniuma roho. Na mimi nikisema mimi ni Mjaluo, ati oh, huu ni mkabila, huu ni mkabila. Mr. Speaker, mimi sipingi kabila yote hii Kenya na mimi napenda kabila zote. Lakini kuna kabila moja ndio tuungane na nyinyi. Chukueni ID zenu, muweke kwa kiondo, mpe nani atuletee Nyanza, tutaipigia kura wenyewe. Lakini kutudanganya ati tupige na nyinyi sema ati mtatupigia 27, hapana. Spika, hiyo uongo tuachane nayo. Hii nini? Hii mambo ya ukabila kama inaisha, iishe after 2027 Ruto akisharudia. Kwanza tuunganeni. Yes. Tuunganeni, turudishe Ruto, alafu tukisharudisha Ruto, sasa tumalize ukabila.
Nikwambie wewe Omar Hassan, nikimalizia ya kwamba wewe ile kitu ambayo uko nayo kubwa sana, matako ni kubwa kuliko akili. Na mimi nataka nikuambie wewe Omar Hassan ya kwamba wakati sisi tulikuwa tumeshikwa na wewe,
Here I come. Oh, here I come.
Mimi hata niliona makende yako ni kidogo hivi kama ya sungura. My friend Omar Hassan, wachana wa Kikuyu na sisi tumejipanga na tunajua kenye tunafanya.
What? What? Bruh, we need to wake the fuck up. We need to wake the fuck up. Hiyo quarantine iko Laikipia bro, ichomwe. Ichomwe. Mr. Kuja atapeleka hao patients wapi? Aweke huko State House. Si alifanya lift up ya State House? Si alijenga State House? Si bibi yake anaombea watu wanazaa? Bibi yake anaombea tasa anazaa. Aombea hao patients wa Ebola huko State House wapone. Bro, usituletee magonjwa. Usituletee magonjwa za kiushetani. We can't even handle a fucking typhoid outbreak as a country. But we can handle Ebola. We can handle fucking Ebola. Bro, we've seen people beat COVID. We've seen people beat cancer. We've seen people live with HIV and AIDS for over 50 years. But we've never seen someone beat Ebola. Na hiyo ndio ugonjwa nataka kutuletea. And we are so calm. Kenyans, come on. Come the fuck on. Come on. Wake up. Wake up, guys. This is our country. This is our motherland. This is the land our forefathers fought for with blood, sweat, and fucking tears. Bro, na tuko so calm. Tuko so calm. Tumenyamaza. Watoto walidedi leo. What have we done about it? Nothing. These politicians went there and politicized the whole thing. Kwao ilikuwa a campaign trail. For them, it was a platform to kuuza sera zao. Na watoto wetu wamededi mazee. Tumekaa tu. Acheni upuzi bro, acheni ujinga. Wake the fuck up. Wake the fuck up. This is your country. This is your life. Mwache ujinga, mnabo. But then Kenyans mnabo. I'm not even kidding. Mnabo. And if you are politically ignorant at this time and age, wewe ni mjinga. Wewe ni mjinga. If you are politically ignorant at this time and age, you are one stupid fellow. I'm not even... Bro, guy, Ebola. Ebola. Mimi niambie walai.
Haki. Si Rigathi Gachagua anapenda uchokozi. Imagine amechagua Methu huyu mmoja tu kama Secretary General wa DCP. Kwisha. Kawaida Methu akiona microphone anakuwa wazimu. Si mnajua? Saa hii yeye ndio ana address every issue.
Kenyans mnapenda kucomplain. Mbona hamtaki those American citizens wenye wako na Ebola wakuje Kenya? Already CS wa health Duale. Na Duale anakuanga Msomali ama anakuanga Mkenya.
Duale amesema Kenya is capable and ready to welcome those patients wa Ebola ambao ni the US citizens wenye wako na Ebola wakuje wa quarantine nini Kenya. Now Kenyans mumekata, mimi sijui maneno madogo kama hayo mnakataa kwa nini? Kumbuka the US government already washapatiana nini, washafanya press release. Yes, wamesema kwamba they want to protect its citizen. That is number one. They want to protect its citizen, right? Already watu wenye wako America hawataki watu ambao wako na Ebola waende huko, na ni watu wao. Sasa nyinyi mnataka hao watu waende wapi, eh? Na ndio maana mi nauliza tu kwa kipole, sisi mnatujua, sisi ni Wakenya, tunapenda amani, tunapenda kuhost watu. As you can see, Warundi, wa Rwanda, wa Congo, wa Nigeria, Ghanaians wamejaa Kenya, eh? Wa Sudanese, wa Somali, tujue tunaweza changa tufikiwe na mishale ngapi, because you know they expect us as Africans, in fact as Kenyans, you know we are identified by the Masai culture thingy. So tutaenda huko na mishale na mikuki just to welcome them. We don't like trouble. So mtuambie hizo camps zitakuwa wapi, tuende tuwakaribishe. DJ, nicheze shwa shwa wa wa wa.
Wewe Ruto, enda ukakufia huko Sugoi, wachana kusumbua nini wa Kenya na wacha nini kuletea wa Kenya nini mavirus. Waamerika wanakataa watu wa kwao wasiende Amerika. Wewe unakubali kuchukua nini pesa? Yaani hii pesa yote umeiba nini shetani ya mtu. Wewe hata ni shetani kuliko hata shetani mwenyewe. Ile shetani mambo uko nayo ya shetani. Mimi hata sijawahi ona mtu mwingine. You are so greedy. Hiyo pesa yote umeiba nini haijawahi kutosha shwari. Unataka kuweka nini maisha ya Wakenya at least. Kwa nini usiende kuweka huko kwa nyumba yako huko Sugoi? Yaani nini Ebola ni kitu ya kuletea Wakenya shwari. Ebola. Eh? Hata nini country yenyewe haiwezi hata nini afford kutreat wa Kenya. SHA haifanyi hata kama inafanya madawa iko wapi ya Ebola? Kwa nini uko nini uko reckless like this? You are so man, man. Oh my goodness. This is a mad man. Hata wewe sijui nani alikuzaa wewe, hata hujawahi kuzaliwa na mzazi. Wewe ni kama ulitoka nini kwa shetani direct uka nini ukakanyanga Kenya. Hiyo pesa yote umeiba yetu ya Wakenya shwari haijawahi kutosha. Si uchukue pesa yote nini uende nini nyumbani. Eh. Oh my goodness. Yaani unataka kuletea Wakenya nini Ebola? Sasa ile countries zingine zinafunga mipaka, wewe unafungulia nini magonjwa? Mungu si uchukue huyu mtu nini. Mimi siombeangi mtu mabaya, lakini kama ni, vile naomba saa hii, Is better hata Mungu achukue Ruto kuliko nini watu milioni 50 wakufe sababu ya mtu mmoja. Mungu mchukue aende nini, aende mbinguni. Tumechoka na huyu mtu. Eh.
Wewe toka hapo, shut up.
If you look very well, ukiangalia vizuri kwa hii serikali, people with degrees are here outside. People without degrees have jobs.
Hii ni maajabu.
So you decide, muamue kama mtatuita sisi wenye madegree ama mtabaki na wenye hawana degree. Lakini serikali lazima tuipindue, lazima tutabadilisha hii Kenya yetu. Na kitu moja ambayo tunafaa tuambiane ukweli, sisi vijana ndo wenye hii nchi. Hii nchi ikienda chini, hivyo basi sisi wote tutaenda chini. So we are ready, we are ready. If you need us, we will be there.
Na tusitishwe sisi, tusitishwe.
Sasa niwauliza aje, eh? Vile Kasongo amejenga hivyo State House, amejijengea hivyo mzuri. Mtu akijenga boma vizuri ni kumaanisha anataka ajenge ndiye akae kwa hiyo boma, ama ni kumaanisha anajenga juu anajua anaenda? Hiyo ni swali tu nimuuliza. Sasa mimi kulingana na vile mimi nimeona, Kasongo kutoka kwa hii kiti manze, na itakuwa ngori. Hiyo itakuwa ngori kabisa hiyo. Sidhani kama mzee atakubali kutoka kwa hiyo kiti. Sijui nyinyi mnaona aje? Hebu mnitupie hapo kwa comment section nijue ni aje nyinyi mnasema aje.
Juu amejijengea nyumba yenye anaishi.